Duniani makombe ya dunia yamechezwa mengi sana tangia ilivyoanza mpaka sasa ambalo linakwenda kuchezwa mwaka 2022. Kwenye kombe la dunia la mwaka 2018 kuna historia ya Tanzania iliandikwa. Kulitokea mwanamke wa kwanza kuhosti michuano ya kombe la dunia ambayo ilitokea mwaka 2018. Ni Esther Maongezi, sio mwingine. Kwa sasa anapatikana hapa TVE na kwenda kuzungumza naye mengi kwenye kile ambacho nitamuuliza mimi kwa wingi na upana wake. Nikusihi usiniache mpaka nitakapotamatisha. Mimi ni Hussein Mchomvu, kipaza mikono salama, naitwa Diego Inos. Kama nilivyokuchagizia hapo awali, nazungumza na Esther Maongezi kutoka TVE na mengi sana kuzungumza naye. Usiniache mpaka nitakapotamatisha. Hussein Mchomvu, Inostar nyuma ya kamera. Twende wote. Sasa vipi?
Safi, mambo mzima za wewe?
Salama uzima? Salama. Tumehesabiwa?
Mi tayari mapema sana, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Jana jana ule ule.
Jana mapema sana, makarani walipita mapema, nikasema yes, jambo langu milishamalizika, kwa hiyo niko sawa sawa.
Hata mimi nimehesabiwa.
Vizuri.
Sawa. Esther, tuanzie hapa. Nikirejelea kwenye bio yako ya Instagram, mwanadada wa kwanza kuhosti michuano ya kombe la dunia 2018. Hii kwako imekuwa kama ni CV au ni kitu ambacho kina ukubwa kiasi gani?
Ni jambo kubwa sana kwa sababu ukizingatia historia yenyewe tu ya fainali za kombe la dunia imekuwa ni muda, mnakaa miaka 4 ndo mnalisubiri tena kombe la dunia linakuja. Kwa mwaka 2018 kama bio yangu ilikuwa inajielezea pale kwenye Instagram yangu, haikuwa rahisi kwa sababu nilikuwa mtoto wa kike peke yangu kuweza kuhosti michuano ile. Nakumbuka tulikuwa na partnership wakati huo nikiwa TV1, tulikuwa na partnership na TBC. Unaweza ukaona ukubwa, TBC inaonekana Tanzania nzima na sisi pia tulikuwa worldwide, unafahamu, wakati huo ikiwa ni Kwesi na vitu vingine vingi. Kwa hiyo ilikuwa experience kubwa sana kama ambavyo nimezungumza, michuano ni mikubwa, inakuja mara moja baada ya miaka 4. Kuwa mtoto wa kike alafu nilikuwa bado binti mdogo, sijui unaelewa. Kukaa na wachambuzi nguli kama Mwalimu Alex Kashasha, Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema peponi, haikuwa kitu kidogo kwangu, lakini kukaa na mchambuzi nguli wa soka kama Dr. Liki, nadhani unafahamu mimi nimeanza kumtazama akiwa mimi bado mdogo, yani hata sijui football ni nini, namtazama Dr. Liki, unamuona, nakuja nakaa naye kwenye siti moja. Kwa hiyo kwangu ilikuwa ni kitu kikubwa sana ambacho mimi mpaka kesho ukiniuliza CV yangu kubwa maishani mwangu tangu nimeanza kufanya tasnia hii ya michezo, nitaielezea hiyo ya kuhost michuano ya kombe la dunia mwaka 2018.
Sawa. Tulizungumze hili kwa uchache. Ulipo sasa tangia umeanza kufanya michezo, nataka kufahamu ile hamu au hobi ya kufanya michezo kwa tasnia ya habari ilianzia wapi? Umekuwa nayo au kuna mtu alikutengenezea?
Ni muda mrefu nimeanza kuingia kwenye tasnia ya habari mwaka 2013. Nimetoka tu chuo 2013, nilianza enzi hizo ilikuwa ni Star TV, nilianza hizo field, nikafanya pale, nikaomba kufanya kujitolea kwa muda, nikajitolea pale kwa muda, baadaye nikapata nafasi nikaenda kwenye gazeti la Majira. Nimeandika, usinione hivi naongea, yani kabla ya kuongea nilikuwa naandika. Kwa hiyo nimeandika sana, nimeandika pale kwenye gazeti na nilianza kufanyia hard news. Sikuwa nafanya sports. Nilikuwa nafanya hard news na nilikuwa naanza pale juu, nilikuwa napenda sana kwenda stori za kijamii. Kwa hiyo unajua stori za kijamii zinapewa nafasi kubwa sana pale mbele. Kwa hiyo nilikuwa napata pia vibailani vikubwa vikubwa vile pale juu na nini. Baadaye nakumbuka mhariri wetu, kulikuwa na mhariri wa michezo anaitwa Selemani Mbuguni. Yeye ndo kwa mara ya kwanza hiyo siku aliniita akaniambia, Esther, leo unaelekea wapi? Umepangiwa assignment gani? Nikamwambia sijapangiwa tip, ila nataka nitoke nizunguke zunguke naweza nikapata story. Na unajua ukiwa bado mgeni unawakuta waandishi wale wakubwa wale, kwa hiyo wao ndo wanapewa zile tips, nenda mahakamani, sijui nenda wapi. Sisi labda tutapangiwa uende polisi, alafu polisi mnajikuta mko watatu, mkienda watatu unaona kama hujafanya kazi. Nikamwambia mimi nipo tu nazunguka zunguka around, alafu nikipata tip nitakuja niandike story. Akaniambia sasa mimi nakuagiza leo unaweza kuandika michezo? Nikamwambia sijawahi, sijui. Akaniambia sasa leo kwa mara ya kwanza nataka ufanye. Nikamwambia sawa. Na kutuma nenda TFF kuna press. Kwa mara ya kwanza naenda kukanyaga TFF. Sielewi TFF yenyewe ni nini? Yaani nipo nipo tu sielewi. Nimefika zangu pale na nasubiri kuwa na press. Nakumbuka wakati huo afisa habari alikuwa ni Boniface Wambura. Ndio enzi hizo alikuwa afisa habari. Kwa hiyo nimefika pale kama kawaida tunasubiri, kaja pale kaitisha press, kazungumza pale, karudi zangu ofisini nikamuelezea kimeongelewa 1 2 3 4 5, akaniambia nenda kaandike story. Nikaandika story. Katoka pale, kesho gazeti linatoka pale nyuma, mimi ndo nimekaa. Nikasema oh, kumbe huku kidogo ushindani sio mwingi kama kwenye hard news.
Hebu ngoja nikaikae huku kwanza. Nikashifti, kila nikienda newsroom, bosi vipi leo? Niende wapi leo? Yaani nikawa naendea kwa ajili hiyo, naomba sasa.
Unaomba sasa.
Bosi vipi leo? Niende wapi leo? Bosi unanipa tip gani? Ah, wapigie watu wa kuogelea, wapigie watu wa nini basket, wapigie hawa na hawa. Nikaanzia hapo. Baadaye wakawa wananipa zile sasa tips za kutoka tunaenda uwanjani. Huko sasa ndo nikachanganyikiwa kabisa. Nikaona maisha ndo haya haya. Yaani huu ndo utamu sasa wa uandishi wa habari. Kwa hiyo safari ilianzia hapo na mwanzo ukawa ndo huo.
Sawa, tuzungumze kuhusu Ligi Kuu Tanzania Bara. Msimu huu umeanza, zimechezwa mechi kadhaa hapa. Tuna break kidogo ya national team kwa ajili ya michuano ya CHAN. Kwa namna ambavyo ligi imeanza, sajili zilizofanyika kabla dirisha hili halijafungwa, maingizo mapya, Simba, Yanga, Azam, tuanzie na hao top 3. Unaiona tunakwenda kupata ligi yenye flavor gani kwa maoni yako kama mwanamichezo?
Ni hatari, ni hatari sana kwa sababu safari hii tunaona namna ambavyo kila klabu kimefanya usajili mzuri sana na kila klabu unaona namna gani ambavyo iko serious na ligi. Wale ambao tayari wamebeba kombe, tunamzungumzia bingwa mtetezi Yanga, unamuona usajili ambao ameufanya na kitu ambacho anataka kukifanya ndani ya msimu huu. Unaona anahitaji kutetea taji lake. Ligi imeanza vizuri, ligi imeanza vizuri, imeanza na ushindani, mechi mbili ambazo tayari zimechezwa. Unaona ushindani ni mkubwa sana. Ukitazama Yanga spirit ni ile ile. Ukiwatazama Simba ni kama wamekuja vingine, yani wamekuja upya, yani unawaona walivyo msimu ule na msimu huu imekuwa ni tofauti kwao. Kwa hiyo unaona ushindani namna ulivyo. Azam bado, Azam of course si bado, lakini Azam bado ni ile ile. Yani imefanya usajili lakini Azam bado ni ile ile. Bado inaendelea kujitafuta, bado inaendelea kujiweka sawa sawa. Usajili wamefanya mzuri pia, wana kijana Sopu yuko pale, huenda akawasaidia ingawa bado hajaanza kuingia moja kwa moja kwenye timu kutokana na hali ambayo amekuwa nayo. Prince Dube ambaye ni tegemeo lao still bado yuko pale na tumtarajie akiwasha moto wake. Ingawa tunamshuhudia bwana mdogo Tepsi anazidi kuibeba Azam. Wonder Kid bwana mdogo anafanya kazi kubwa sana. Magoli mawili, magoli mawili yote anayatupia yeye kama yeye akibeba timu yake Azam. So to me ligi imeanza vizuri, ushindani ni mkubwa, achana na timu lakini hata individual players skills ambazo wako nazo ni kubwa sana. Ukiwazungumzia hata ushindani pia wa magoli mpaka sasa unaona ni mkubwa. Laurent Lusajo kama kawaida yake anaanza na moto kweli kweli, magoli matatu mpaka sasa, sijui ataendelea nao moto, lakini mi naona ngoma ni nzito. Mayele magoli mawili, bwana mdogo tumemzungumza hapa, magoli mawili. Ligi ni moto, ligi ni moto, kila mtu anaona thamani ya kuwepo kwenye ligi kuu ya NBC.
Timu ya kwanza inayoshika nafasi ya kwanza mpaka ya 16. Esther, tuko wapi hapo?
Eh? Umesema?
Timu ya kwanza inashika nafasi ya kwanza mpaka ya 16. Esther, tuko wapi hapo?
Kwa maana gani sasa?
Chama.
Mimi bwana, mimi kwenye ligi hapana. Mimi kwenye hizi of course mimi ni mtu wa kusini. Ukiniuliza hapa haraka haraka nitakwambia nashabikia timu za nyumbani. Nilikuwa shabiki wa Ndanda, Ndanda imeshuka. Sasa hivi nadhani niko Namungo. Niko Namungo ndo timu za nyumbani ambazo nazipa support. Lakini hivi vilabu vingine mimi
Sawa. Msimu huu Simba, Yanga, Azam ndio wanaonekana ndio top challengers kwenye ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Unafikiri kwa maoni yako, kwa ligi namna ilivyoanza, kwa performance za hizi timu tatu, nani anakwenda kuchallenge ubingwa kwa 100% for sure? Anatabiri bingwa.
Yaani hata umizi kichwa, Yanga anaenda kutetea ubingwa wake. Yanga anaenda kutetea, umizi kichwa. Yaani umizi kichwa, uhitaji mahesabu, calculate, Yanga anaenda kutetea. Wana wachezaji wazuri, kikosi kizuri, wachezaji mmoja mmoja anafanya kazi kubwa uwanjani. Yaani mimi hata uniamshe hapa, Yanga bingwa anaenda kubeba. Mtanisamehe lakini mashabiki wa upande mwingine, ila hiyo ndo habari.
Sawa, tumalizie top 4. Umeanza Yanga bingwa wa pili, wa tatu, wa nne.
Yanga bingwa namba 2 tumpe mnyama. Tumpe mnyama namba 2, namba 3 mimi nampa Singida Big Stars, namba 4 nitampa Azam.
Namba 4.
Azam.
Sawa, ikitokea ikawa tofauti na hivyo, mimi nitakutafuta.
Wewe nitafute stupo hapa kwenye mjengo utanikuta, tutazungumza, lakini habari ndo hiyo. Watu wakae sawa sawa, wajiandae pia kisaikolojia.
Sawa. Tuhamie kwenye mpira wa wanawake. Kwa namna ambavyo soka la wanawake linainuka, tunaona sasa hivi Simba wanacheza hizi international tournaments na performance yao imekuwa nzuri sana. Kama mwanamke ambao unahudumu kwenye tasnia ya michezo, kwa ajili ya kuisemea, kwa habari, unaliona wapi soka la wanawake kwa Tanzania kwa siku za usoni?
Soka linakuwa na linakuwa kwa sababu safari hii tunazidi kuona ushindani, vilabu vinasajili wachezaji wa kimataifa, watu wanatoka nje wanakuja kucheza hapa Tanzania, lakini hata sisi pia tunatanua wigo wetu, wachezaji wanatoka pia wanaenda nje, kina Opa wametoka wameenda zao huko nje. Kwa hiyo inaonyesha thamani ya soka lenyewe la wanawake, na ukiangalia kwa haraka haraka mpira wetu unakuwa pia kwa upande wa wanawake. Ni wadau tu wajitokeze, waupe sapoti mpira wetu wa wanawake, tuweze kupiga hatua zaidi kama sisi ambavyo tunajitahidi kusemea, basi na wao waje wawekeze chochote kitu pale, mambo yazidi kuwa mazuri, vijana wetu pia wanaimeke.
Ushakufikiria kujifunza masuala ya mpira kitaaluma zaidi ya hiki ambacho unakifanya kwa sasa?
Kwa maana ya sana, natamani sana kwenye masuala ya uongozi.
Maybe ukocha.
Yes, kwenye coaching no, so dream yangu.
Kwa ikitokea sasa hivi ikapatikana nafasi Esther, kuna nafasi Yanga. Of course nafasi ipo, si ndivyo? Nafasi ipo. Nataka nikuulize hili.
Kwa nini umeanzia Yanga?
Na sababu ndio eneo ambalo nafasi bado iko wazi.
Ama kwa sababu nimemtabiria Yanga anakuwa bingwa.
Ndio eneo ya uafisa habari ipo wazi. Na wewe Esther ni mwanahabari. Nafasi ikapatikana, Esther kaa hapa fanya kazi, tunafanya.
Utofauti wote tunashindwa kutofautisha kati ya taaluma na mapenzi. Unajua Yanga wanapotangaza nafasi za kazi, ile ni wanatangaza taaluma. We una taaluma, nenda kaombe. Lakini si kwamba wewe unaenda kuomba kwa sababu ni mpenzi na mwanachama wa Yanga. Kitaaluma, nije hapo. Kitaaluma imetokea nafasi, Esther na sifa na vigezo, nitaomba na nitakwenda kitaaluma, lakini nitakwenda kufanya. Lakini si kwa mapenzi wala ushabiki, kwa sababu sipo kwenye timu hizo zote mbili.
Taratibu za klabu ya Yanga kulingana na katiba yao mpya, mfanyakazi yoyote ile ajiriwe kwenye taasisi ile anapaswa awe mwanachama halali anayemiliki kadi ya Young Africans. Ikitokea nafasi hiyo ipo, Esther tafuta kadi ya wanachama wa Yanga. Utatafuta?
Walegeze hizo kanuni, waondoe hivyo vidude ambavyo vitatufanya sisi wengine tushindwe kuingia humu ndani. Mtu mwingine anatamani, ana ndoto ya kufanya kazi Yanga, ana ndoto ya kufanya kazi Simba, lakini si mwanachama, hana mapenzi na hivyo, lakini ana sifa, amesomea, ana taaluma, ana maono makubwa ya kuweza kusaidia mpira wetu wa Tanzania kupitia hivi vilabu. Sasa hivi vikanuni vidogo vidogo hivi vinaturudisha nyuma kidogo, mpaka niwe mwanachama, niwe na kadi, inakuwaje? Hapana, walegeze kidogo.
Sawa. Nafasi ikipatikana upande huu Simba Yanga, tunaenda wapi? Nafasi ikapatikana Simba ama Yanga, zote kwa mbili zikaja dabo, tunaenda wapi? Kazi.
Simba Yanga, nenda wapi? Ni lazima lakini nizungumze. Yaani ni lazima nichague.
Muhimu upo lazima, kwa faida yangu mimi na ambaye nakutazama.
Wataanza kusema Kolo huyo. Nimeeleweka tayari.
Kwa utaenda Simba.
Nimesema watasema Kolo huyo. Tayari mimi nimechagua upande.
Basi sawa, Simba. Ndivyo.
Tufanye Simba.
Na ndo kiasili ambapo upo.
Hapana.
Sawa, nikataa.
Hapana. Hapana. Hapana, sipo Simba.
Sawa, tuame hapo. Kwa namna ambavyo ligi imeanza mpaka sasa hivi kwa michezo ambayo imechezwa, nataka unitajie top performer wako wa Premier League mpaka sasa, timu ambayo imefanya vizuri sana kwa michezo ambayo imechezwa.
Kwa maana ya performance, kama performance, Simba wameanza vizuri. Kwa maana ya performance, endapo kama Zoran atakwenda kurekebisha yale mapungufu ambayo tayari ameyaona kwenye michezo ambayo imepita, to me kwa performance ile ambayo wameanza nayo, Simba wameanza vizuri safari hii. Ukiangalia Yanga mchezo ule na Polisi, safari hii wameruhusu goli. Simba wana clean sheet zote, hawajaruhusu nyavu zao zitikiswe. Kwa hiyo kwa maana performance, to me Simba amekuwa na high performance. Yes.
At the same time Yanga anakuwa bingwa msimu huu.
Yanga anakuwa bingwa msimu huu. Yaani unajua performance kitu kingine na ubingwa kitu kingine. Performance unaweza uka perform, ukafanya vizuri, lakini hapa katikati kuna vitu vinaweza vikaingia vuguvugu nalisikia ambalo lipo sasa hivi. Mambo ni mengi. Zoran ana vitu vyake vingi, ana changes nyingi anataka kuzifanya. Huwezi kujua pia hizo changes huko katikati zitakwenda kuiathiri vipi timu.
Hapo hapo kwa Simba tustiki hapo. Dejan umemuona vizuri?
Dejan nimemuona.
Performance yake?
Dejan ni hatari. Dejan ni hatari. Wewe umemwonaje lakini?
Mimi sijui nikuulize.
Anyways, to me Dejan nimemuona, nimemtazama Kwa michezo ambayo amecheza, ukitazama kuna mchezo ule wa kirafiki alicheza dakika kama 21, 17. Mechi hii pia akaja akaingia dakika ambazo kidogo angalau zilikuwa nyingi nyingi, ambayo imeisha mechi ambayo amepata nafasi ya kuweza kufunga goli. Ukitazama goli ambalo amelifunga, fantastic. Yani nahitaji mshambuliaji ambaye yuko makini, yani akili yake iko pale uwanjani, anawaza kuhusiana na mechi, anawaza hapa mimi striker niko uwanjani natakiwa nifunge, yani hiyo ndo shughuli yangu, kwa sababu kwa ni mchezaji mwingine ambaye tayari kashapiga bado hajaangalia sawa sawa kuna mistake gani kipa ameifanya, arejee tena kwa haraka aweze kufanya alichokifanya, isingekuwa kile ambacho amekifanya Diani. Tumie tumpe muda. Diani ni mchezaji mzuri sana sana kwangu, na naamini atafunga kama ambavyo Zoran anasema atafunga sana sana. Fantastic.
Esther, mimi nikushukuru.
Nashukuru sana.
Wakati mwingine nikitaka tena nafikiri ushirikiano nitapata.
Yes, kabisa, karibu sana sana sana.
Asante.
Haya, mbona okay, sawa, nashukuru.
Ah, uliza.
Hapana, basi tuache. Unajua kuna wakati mwandishi unatamani umuulize tena. Yaani kuna wakati hatujazoea kuhojiwa, tunatamani kuhoji pia, lakini tuliache. Wakati mwingine ukija tutahojiana.
Mimi nataka nikupe nafasi ni hoji. Sawa. Huyo ni Esther Maongezi kutoka TVE. Nimezungumza naye mengi sana tangia tumeanza mpaka hapa tumetamatisha. Ikiwa kama mwanamichezo, mtu ambaye unafuatilia mpira wa miguu kwa namna moja ama nyingine, umeenjoy kusikia hiki ambacho kimechagizwa hapa. Naitwa Hussein Mchomvu, kipaza mikono salama, nite Diego. Ino Star nyuma ya kamera. Subscribe, bonyeza alama kengele.
Majirani!